Na serikali imesema kuwa wale watakaopatikana na hatia katika mkasa wa mlipuko wa gesi uliotokea katika kijiji cha Mradi katika eneo la Embakasi Mashariki katika kaunti ya Nairobi watakabiliwa vikali na kisheria. Akiongea katika eneo la mkasa huo, hatibu wa serikali Isaac Mwaura alithibitisha kuwa watu walifariki katika mkasa huo huku wengine zaidi ya 280 wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi. Mwaura aliongeza kuwa waathiriwa watapokea msaada wa serikali kwa miezi 2 ijayo kupitia shirika la Msalaba Mwekundu, hasa chakula na kulipiwa kodi ya nyumba.
Mkasa huu ulitokea siku ya Alhamisi saa 5 za usiku wakati lori lilokuwa likibeba mitungi ya gesi lilipolipuka na kusababisha moto mkubwa. Mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo, Mwanyika Malasia, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mradi katika eneo la Embakasi Mashariki katika kaunti ya Nairobi ambapo mkasa huu ulitokea, ni binadamu mwenye bahati.
Maisha yetu sasa si wajua kama mimi sasa nimetatizwa ha? Na hii hali sasa.
Siku ya Ijumaa asubuhi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliongoza kundi la mashirika mbalimbali kukadiria hali katika eneo la mkasa huo.
Also to know whether even some of the people affected are the owners of this company. You get the point? So it will come out very clearly, but the owners of this company must take full responsibility. And if they are registered as a company, they must also be able to compensate the victims because of doing this illegal business in a residential area. I think that is unequivocal. They must take full responsibility, because they have caused a disruption of people's lives and property and even cause of death.
Mwaura alithibitisha kuwa watu watatu walifariki huku wengine 280 wakijeruhiwa na kulazwa katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi.
Medium-sized businesses. Sadly, residential houses in the neighborhood are also caught fire, with a good number of residents still inside as it was late at night. As a result, three fellow Kenyans, not two, three now, have regrettably lost their lives while being attended at the Nairobi West Hospital. The government sends its sincerest condolences to the families of the departed souls.
I hope that they will arrest the culprit and be able to put him behind bars, because obviously people have lost their lives because of an illegal business, right? And I hear that the gas smell was being felt and the members of the public had already alerted, and then somebody was trying to recharge his car. The battery had gone down and the spark is what caused the explosion. And then gas cylinders were thrown across and explosions were heard in different places. So this is an accident that should not have happened.
Aliongeza kuwa ada za matibabu za waathiriwa zitaondolewa huku waathiriwa wakipata msaada wa serikali katika muda wa miezi 2 ijayo. Kwa mujibu wa mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta, wamekataa kuidhinisha vibali vya ujenzi wa kiwanda cha kuhifadhi na kujaza gesi katika eneo hilo kutokana na kushindwa kwa waratibu kutimiza viwango vya usalama.
Because if EPRA never gave the license, then somebody must have slept on their job. So let's leave that to the investigative authorities, and even EACC needs to come on board on this, so that those who maybe were corrupted, and now we have lost lives and property, can be answerable.